Sijui family life.
Ah, msaada huo naye mtangazaji usiwe mnafiki.
Eh.
Msaada huo hivi mimi hela yangu
Ah, umemwelewa.
Na mimi mnafiki.
eh?
Ah, unarukaruka ndugu yangu.
Mimi
Hutulii.
nitulie na raha gani ya kutulia unavyoniona?
Mara kwa Juma, mara kwa nani?
Eh, ndio hivyo natafuta mbinu, nitafanyaje sasa?
Hii sauti unajikausha wewe au ni kweli ndio hivyo inashindana na wachawi?
Amna, napambana ujue na watu sio poa. Yaani usiku, yani ikifika usiku mimi nikikoa saizi yani inakuwa kidogo afadhali, lakini ikifika usiku panekea huruma.
Mwenyeji wetu unapiga miayo ndio unamaanisha nini? Hatuli hapa.
Naona mimi na setting zangu naanza kupika nile. Wageni wa emergency nao hawa emergency call. Hao wamejifikia zao hapa, haya nitapika huo ugali hapa.
Pika bwana.
Ah, kama maisha yenyewe magumu ndugu yangu. Hapa watoto tu hapo shule, nijipikie unambaki unga changu robo hapa mimi na vinyama choma na vikachumbari nile. Na mgeni wa ghafla mchana kwangu simtaki. Umekuja atapiga story tena, tukipiga story ndugu yangu unyanyuke, sio jiekeeke hapa, mimi sitaki. Nataka nile ugali.
Bahati nzuri yenyewe kuja nimefunga, alafu singejua hata usingejimaliza.
Ufunge ufungulie, habari ndio hiyo.
Kula hali. Wengine wanasemaga nifungie nitakula nikifuturu.
Ah, sio kweli.
We, mimi kwangu hakuna. Kwanza Ramadhani ya kipindi hichi kigumu. Watu kufuturu wanafuturu ndani, wakati miaka hiyo ya mwanzoni watu wanakaa wanatandika kimkeka uwanjani, mama unambana jirani akifika kwa zana amemkutia, akifika anachia kombe la uji. Sio sasa hivi maisha yamebadilika, watu wanafuturu vyumbani. Dini kazi.
Nasikia siku hizi kila mtu anafuturu bwana, hata ambaye alikuwa amekula mchana naye akiona kwenye nani anakuja tu.
Mimi nimefika kwako tena ndo umefunga zako mimi kobe. Nakutana pale vitambi mama, mara vimarage, mara vimiogo naambiwa, mara viuji oya. Mimi nakaa tunakula mpaka mwisho.
Lazima tuchangamke.
Na yeye anajifanya kafunga, kumbe kobe.
Aya, sawa bwana. Mama Osam, nini sasa shida? Nini tena kwa bibi?
Unafunga mbona unateswa kila siku na wachawi?
Ja. Kwani kufunga ndo kuna nini kwa ajili ya wachawi wasikutese?
Ah, vile vile unamwambia Mungu, unaongea na Mungu wako. Kwani mkifunga wao wenyewe mnafunga tu fasheni. Mimi najua zamani manabii wanafunga, hawachezei na kitu chochote.
Hapana,
Hao
Nabii gani unamjua?
sio kweli.
wanafunga tu.
Sio kweli eti unafunga mimi matatizo yangu yapungue. Hapana, mimi nakataa. Unafunga hiyo imepangwa Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo wewe unafunga ili iweje?
Punguza madhambi.
kupunguza maovu, madhambi basi, lakini usiniambie eti nafunga Mungu kwa sababu nina matatizo, yani nafunga unitolee matatizo yangu. Yapo, lakini sio asilimia kubwa.
Sasa wewe Mungu wewe unavyofunga dhambi zinaondokaje? Wakati zingine.
Haya sawa, hilo hatuja tuambie kwanza. Huyu hapa achana na huyo, huyo anakuwaga mwalimu ataanza kukufundisha mambo kibao ya dunia.
Yaseleweka, hana maana.
Akupoteze.
Sasa bwana, kama umekuja kufuata, yaani bora nivuruge.
Maana huyu mvurugaji kivuruge naye saa nyingine.
Bora nivuruge tu. Kama una matatizo mia padogo unafungia nini?
Haya basi, haya sisi hatuhusu. Mama ongea.
Maana utapewa ushauri mwingine haifai na kufunga.
We.
Ufungulie tu au nikupe kombe la maji unywe.
Aka na shida, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Na nchosha mimi. Una shida mia padogo unafunga. Kitu gani? Kumtia Mungu kwenye majaribu?
Haya sawa, nini mama shida?
Nimemfuata huyu bibi huyu anisaidie ili tatizo langu. Maki si ndo anasema yeye Konki Master sijui ana wataalamu wake. Kwa nimemfuata kama ana mtu wake anipeleke anisaidie ili tatizo.
Da, huyo kweli akili hana.
Sababu mganga unaenda ndo kama vile kanizingua. Yaani hata sielewi limenishuka hapa bara. Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo nimekufuata mguu wa kwako. Japo mtu wa kuchamba lakini ndio hivyo tutachuana hivyo hivyo.
Hivi huyu kwanza umemwelewa?
Shida yangu ndio hiyo.
Yaani mtu kaja kuomba asaidiwe, alafu wewe nimemfuata huyu anajifanya konki master, ana waganga, kaja kuomba msaada ananchamba.
Ah, wewe mama mwenyewe tatizo umezidi sana maneno bwana.
Wewe huyu ana jema. Ukimjia taratibu hivyo, ukimwambia ndio hivyo.
Umepoa mno.
Kwa hiyo yani wewe umechachuka kama mchuzi wa uloti nani limao.
Oyo, ukija kwangu unakuja mtulivu. Fuata vigezo na
Wakitulia utasikia umepoa mno.
Kama jalola
nimesema njoo, ukitaka kusaidiwa usiwe juu kuliko mwenye nyumba ulomkuta.
Ay, nyumba ipi ndugu?
Sijui umenielewa? Nipo nyumbani kwangu mimi.
Haya sawa, tunakusikiliza mama.
Mama mjengo, mama mjengo anakuwa mmoja tu.
Haya mama mwenye mijumba yake mjini. Haya, ndio hivyo shida yangu ndio hiyo shoga yangu. Achana na yote. Alopita sema tugange haya tunataka kuyaongea.
Umenielewa sio shoga yangu? Na unazijua shida zangu.
Sijakuelewa na shida zako sizijui, nizijue nakaa na wewe.
Unazijua vizuri tu.
Sizijui, wewe vipi unanilazimisha?
Ni taarifa hapa mtaani zinawakosaga nyinyi.
Wewe ulivyokuwepo hivyo utakosa nyapu nyapu kweli watu kuja kunyapie.
Ongea shida yako babu, achana sijui nyapu nyapu unazijua, nijue habari zako zinisaidie nini?
Jamani, shida yangu si ndo kama hivyo nimekuja mimi mwenzako nina shida.
Ipi?
Shida yangu mimi, Mama Khadija ananisumbua Baraka, nichukulia mwanangu.
Shida jina la mtu hilo.
Kaniwekea si ndo msukule. Sijui kaenda kumfanya nini ule mtoto, yani hata sielewi. Ndio maana nimekuja mguu kwako kuomba ushauri, akutaka msaada. Uniambie tutafanyaje. Maana kuna sehemu zako nimeenda kilichonikuta. Hey, Mungu mwenyewe ndo anajua dada.
Mwambie kwanza kilikuta nini, sio kilichokukuta.
Hey, kilichonikuta mimi nakwambia nimeenda sasa kwa huyo mganga.
Yeye anajua.
Kwanza mganga kuna mtu kanielekeza. Hivi hivi kama nilivyokuja kanielekeza, bwana nenda sehemu fulani. Nilivyoenda pale sehemu nimemkuta yule dada, yule mbibi, nikaongea naye kweli. Mwanao anateseka sana, kaniambia. Yani alivyoniona tu, alivyonihadisia atasema ananijua vile. Umeona? Kumbe sasa huyo anaonifanyia maovu, yule mganga ndio mwalimu wake, nani mwanafunzi wake.
Lakini ngoja, mganga wewe ulimkubali au kumkubali kwa vitu alivyokufanyia pale?
Nimemkubali.
Yuko kweli pale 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 kamvuta Osama.
Pale pale kamvuta Osam kaja, afu akasema ninamvuta huyu mtu wenyewe anakufanyia ubaya kwa sababu anakutesa. Mimi ninamuona hapa anakuhangaisha sana. Kanivutia kaja.
Umeona mganga alivyo ukweli?
Umeona alivyokuja pale. Mwenyewe kaanza kumwogopa yule mama Khadija alivyofika pale. Anaanza kunikataa.
Sio kila mtu anapiga ramli anajua kutibia. Kuna mwingine anapiga ramli inaenda vizuri, alafu kutibia hawezi. Kuna mwingine ramli kupiga hajui, lakini kutibia konki master. Sijui umenielewa? Sio kila dokta anafanya operation, ndio maana hata Muhimbili kuna dokta wa meno, kuna dokta wa kichwa, kuna wa miguu mama. Sijui umenielewa? Kuna tezi dume. Kwa kila mtu alichokisomea. Alafu kingine, mimi nikupe ushauri gani mtu mzima kama wewe?
Sio nipe ushauri.
Kutokana wewe ujinga mpaka umekupitiliza. Yaani mimi wewe nakuona kutakubwa jinga. Kutokana dada yetu tokea ile picha inavyoanza yule mtoto ulimchekelea mwenyewe, ukawa na kengenua meno. Kwa kifupi wewe mtoto wako umemwozesha kwa mama Khadija. Hivi unakumbuka ulikuwa unaunga vijola na kipindi kile mimi ndo mbea namba moja kukufikishia ripoti. Tuacheni, msitugombanishe, sijui hivi na hivi, mambo tele. Dada, vijola vya 6,600 Kariakoo vimekuponza. Leo ushauri unataka au mimi ushauri gani?
Kwa vijola na kukatalia dada.
Mimi nikusaidie nani?
Hizo watu tu maneno ya mtaani wanaongea, lakini kwa vijola ninakataa.
Kwenda kule.
Hata vya Msomali au vya Mombasa.
Vijana vya Msomali.
Kwa sababu hata kama wewe matatizo yanaweza kukukuta. Shoga mtu kama hivi kama shoga yako, kama wewe mashoga zako uliokuwa nao. Hivi akitaka kukugeuka wanashindwa. Saa nyingine ndio maneno ya watu. Watu kweli wana maneno madogo madogo. Je, kama wanamsingizia yule mtu afu ndio ushakuwa shoga yako. Hivi kwa mfano mimi niwe shoga yangu wewe. Sawa. Mtu katoka huko kaja kuniambia maneno afu ndo tumeshibana kweli kweli tumeshibana. Unaweza ukamwamini haraka haraka, usiseme ngoja kwanza nimchunguze. Unaweza ukamchukia binadamu mwenzio kwa haraka haraka.
Mambo ya kijora, ushoga mboga.
Umchunguze, mnataka kufunga ndoa.
Hata kama sio umtaki kufunga ndoa na mwanamke mwenzio utafungaje naye ndoa? Umeona? Lakini lazima uangalie kwa haraka haraka mtu wake. Kuna wengine mashoga wengine, watu wengine wakiona watu wameshiba wanagombanisha. Unaona? Kwa hiyo mimi ndo nilichokiona, ngoja kwanza nimwangalie huyu shoga yangu, maneno yatu ni ya kweli au ya vipi?
Ushamwangalia ushoga wenu mnaendana.
Ehe, ndo nishamwangalia, nishakaa naye, nilivyokuja kuona nikasema kumbe hafai, na mimi ndo nikamkataa. Sasa nilivyoona nimemkataa ndo nilivyosikia tabia zake nikaa namkataa kidogo kidogo. Unaona? Mpaka sasa hivi ndo kama hivyo. Ananisumbua, ananisumbua. Kwa hiyo ninachokuomba, kama kweli unataka kunisaidia, nisaidie. Mambo mengine yote wewe achana nayo. Hayo yote unayokumbusha wewe yalipita kitambo sana.
Huyu naye anaongea mna anahitaji msaada kweli?
Hata simuelewi. Kaja kwamba msaada upiga kelele. Oya, sio sauti tu kukausha. Mimi nataka kukausha mpaka uzazi.
Hata kwa amenisaidia, maana yake waliokuwepo nao wananitosha.
Sikusaidii. Sawa, sasa unataka msaada gani? Mtu anaomba msaada nyekei. Unaongea dada kama umelishwa CD.
Jamani.
Wewe si wewe ndio unayefanyaga hapo, wewe umekutana na kiboko yako Maventishi.
Msaidie. Sijui dada.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie.
Ombi au unaniforce?
Sasa wewe unakuwa kama una unyanyasaji. Unataka nikupigie magoti? Mimi nime hapa mtu mpaka anatoka kwake anakufuata ujue ana shida.
Oya, fanya mimi ndo sikusaidii.
Umenielewa?
Maana umekuja una paniki.
Kama unisaidii basi, kama hataki kunisaidia basi, maanake wewe
Mimi sikusaidii.
Mbona wewe sasa ubembelezi hata msaada?
binadamu sasa hivi wanataka usujudiwe.
Oh, itakuwa kasharogwa tena.
Kweli.
Ngoja.
Anavyopaniki karogwa.
Ngoja kwanza Mama Vintishi, ngoja kwanza. Hebu tuongee kwanza. Hujawahi kuwa na rafiki wewe mnasema shoga yako, kaja baadaye kaja kakugeuka, wewe hajawahi kutokea?
Oya. Mimi anaponigeuka fulu kugeukana. Kutokana na mimi mtu anaponigeuka mimi sikisiwi kinyonge. Sijui umenielewa?
Na unakuta mtu kashakununulia na kijora.
Flash.
Kijora cha msomari.
Oya, vijana tunanunuliana. Unajua kwenye urafiki mnanunuliana. Ila ukiniletea uchizi, oya na mimi nakuonyesha utaila, maisha yanaendelea. Kwani kitu gani? Kwa mimi na wewe mashoga. Alafu tununuliane vijola. Baadaye uniletee mambo meusi. Chapu tu tunachenjiana. Kwani shilingi ngapi? Lakini huwa alimlea mwenyewe. Haya, kingine unataka msaada gani? Kama wewe mwenyewe madokta kwa mawichi dokta unawajua very very. Si ulienda kwa mganga wako?
Sasa ndio kweli yule wa kwanza.
Au tulia. Ulienda kwa mganga wako wa kwanza ndo alomvimbisha tumbo. Haya, kilichokufanya kilanga gani wewe cha kumsaliti ule mganga wako wa kwanza uende huko? Oya, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mganga wangu wa kwanza hayupo. Alikuwa atoki hapa. Yule alitoka huko mbali, alikuja kwa mtu. Kwa hiyo yule mtu akaja ndo akaniambia na mtu nyumbani kwangu. Kwa hiyo njoo atakusaidia, mimi mwenyewe nimemtoa mkoa nimemleta hapa. Umenielewa? Sasa na huyo mwenyeji alofikia, huyo mwenyeji hayupo, kasafiri. Anapata. Ndio nikapata wazo, ngoja kuna mtu naye alivyosikia nalalamika akasema ngoja nipeleke sehemu. Yule hajafanya makosa. Sema kwa sababu yeye alikuwa hajui kichonikuta mbeleni. Unaona? Kwa hiyo ndio picha imekuwa kama hivyo.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Wazee waganga wanatolewa mpaka Nigeria huko wanakuja huko wafanya kazi yao. Wewe kinachokufanya wewe mganga wako ndio kaondoka huko usimtumie nauli akaja nini?
Jamani, yule mwenyeji namba huko haipatikani. Haya, mimi namtumia nini? Na hiyo nauli namtumia kwenye nini? Kama yule ambaye aliokuja naye hapo ananiambia huyu mtu hapatikani kwa sasa hivi.
Kwa hiyo wewe umesikia kwangu mimi ndio kisiwa cha waganga anapatikana hapa.
Nafanyaje mimi nisijiongeze? Yani wewe unataa jema.
Kipindi unavaa vijola ulinishirikisha.
Ai bibi, sijavaa vijola kwa sababu mwenyewe vijola naweza kuvinunua.
Ngoja kwanza Mama Osam. Tuje. Wewe hivyo vijola vinakuuma sana.
Vinanema si shoga yake babu, eh? Kama shoga yake shida.
Ulikuwa unatamani vijola ununuliwe wewe.
Ili nigundue nini? Mimi mwenyewe najiweza.
Labda naona mimi nahisi kwa hivyo.
Mimi sina mtoto ambaye zepwe zepwe akapendwa na mijitu michawi huko.
Kwa sababu nyinyi naonaga nyinyi kila mkilalamika mkiongea naonaga mnalalamikia tu vijola. Kwa nini vijola hivi vinaingia sana?
Mwili wa kizembe sijai kuona. Yaani mtu mtoto wako anarogwa limekaa nitajia. Tena unakuja unabwata bwata nikusaidie. Wewe dada. Hebu ongea kwanza taratibu. Hata imani yangu nijue kweli huyu mtu umetingwa. Wewe umetingwa hapo? Unapiga kelele kama wewe. Hujatingwa. Unaomba ukitingwa usiwe mbishi, tulia. Mweleze mtu kinaga ubaga, ndugu yangu, mdogo wangu au dada yangu, nipo chini ya miguu yako. Hivi unaona mtu analia shida yeye?
Jamani, je kuona.
Wewe unamwelewa mtu analia shida wewe?
Mpaka nikupigie magoti unanitolea hela.
Ikiwezekana utapiga. Ikiwezekana tu utapiga.
Jamani.
Utaki pambana na hali yako. Kesho na kukausha uzazi, kesho kutwa miguu itembee na huo mwili ukikaa ngwe.
Asubutu yake. Unikausha uzazi hawezi, hata nikausha sauti tu.
Kumbe anajiamini, anataka msaada nini? Bwana mwandishi, kwani huyu umemleta?
Mimi sijamleta.
Ah, mimi hata simuelewi huyu anataka msaada kweli?
Wewe.
Msaada mimi nautaka. Sikiliza mtangazaji, sio kama msaada na usiutaki.
Kwa nini sasa unakuwa mkali mkali?
Mimi sio mkali, mimi ndio ongea yangu.
Sasa unaongea kwa kujiamini sana kama na wewe mwenyewe unayaweza.
Kasema kumkausha tu sauti ila uzazi hawezi.
Kwa sababu mimi nishakuja, nishamwambia hayo yote unayoyaongea wewe yalishatoka. Mimi mpaka nimekufuata wewe hapa ujue mimi nina shida. Sawa. Mtu hataki, anasema mpaka ni nini?
Jamani.
Nimpigie magoti. Kweli hata wewe mtangazaji, kweli hivi watu ndo tusingesaidiwa jamani.
Kwani ukiwa na shida huwezi? Ukiwa na shida huwezi kupiga magoti? Wewe sema tu siwezi. Mimi nikiwa na jambo langu magoti napiga. Nilichukuliwa mume na magoti nikapiga. Wewe unajua wewe. Una shida babu, chukua njia. Mlango ulipokujia ndo wakutokea.
Jifunze kuomba msaada. Yaani inawezekana kuna muda hampati msaada, sio kwamba watu hawataki kuwasaidia, ni nyinyi hamjui jinsi ya kuomba msaada.
Ada jamani.
Kauli, huyu ana kauli laini.
Kauli gani jamani? Nimekuja shoga yangu, nimekuja hapa, nimekwambia shoga yangu.
Ah, mimi kwanza shoga naye si.
Mwanamke yoyote shoga yangu.
Usitake nani.
Hata watu wengine kama Mama Khadija anaweza kawa shoga yangu.
Usifosi. Usifosi udugu.
Kwa hiyo mwanamke kwa mwanamke yote, mtu unaweza kuwa rafiki yako, sababu mwanamke mwenzio ni shoga yako.
Basi nenda kwa Khadija. Nikanchosha huyu dada.
Dada wewe, Nakubembeleza kama hivyo. Nakwambia basi naomba unisaidie. Ukaniambia wewe kwamba mganga wako ule mara kwanza mpaka ulimpatia akamvimbisha tumbo, yuko wapi? Nikakwambia ule kasafiri 1 2 3 na huko alikokuwa hapatikani. Unaona mwingine naye katoka kataka kunipa msaada ndo kanipa kaniingiza cha kike.
Piga magoti hapo nikusaidie.
Dada wewe mwenzangu.
Ngoja Mavintishi, ili kibonge sana. Sasa ukianza kupiga magoti atainuka kweli?
Nataka nione mwili wake akipiga magoti na akinyanyuka, na unyanyuke bila kushikilia kiti.
We sio kweli.
Piga magoti na unyanyuke bila kushikilia kiti.
Hizo adhabu za shule zafu nilikuwa nazikwepa hizo.
Basi acha urogwe.
Ngoja Mama Ventishi. Muelewe binadamu mwenzio. Huyu anahitaji msaada ila hajui jinsi ya kuomba.
Kaja kwanza, kaja huu wa moto. Kaja wa moto. Sasa kaka kaja wa moto, mimi maji ya baridi yale kwenye freezer na mpoza. Piga magoti, nyanyuka bila kushikilia kiti.
Ngoja Mama Ventishi, wewe muelewe binadamu mwenzio. Kuna binadamu anahitaji msaada, sema tu mimi nimeshamuelewa, wewe anahitaji msaada, sema tu hajui jinsi ya kuomba.
Chochoo umemwelewa mimi na unang'ang'ania. Sasa ajui kwamba toto dogo hili, mimi nakwambia hili kubwa jinga. Kaa ngadu nyamame.
Samehe tu.
Ngadu unamjua?
Ngadu si wale wana mamiguu hivi, mamikono hivi.
Wanaita kala. Kala kizungu. Wanaita kala.
Kwa kina.
Kala au ka.
Kaa. Wa. Kumbe kaa.
Kwa Kiingereza unaitwa crab.
Klabu. Iye kaa, sijui kaa. Sisi kwetu Morogoro tunaita ngadu.
Lile linakuwa yale ana tabia fulani hivi, akiwa kwenye ndoo mwingine akitaka kupanda linamrudisha chini, linamrudisha chini.
Sawa. Kwanza ile pale bwana, ukitaka kuikamata wana midole yao ile imekaa hivi. Ile ikikubana utapenda.
Ukijichanganya na tung'ata.
Alafu kuna wa kizungu. Yaani kuna albino tuseme. Wale kuna design hii mbili, kuna hiyo mingine mikubwa ukiona mizuri lakini haing'ati.
Ni mitamu. Ila ipo mitamu.
Watamu ila tunaitaga nyamame. Yaani midude yao hata iwe mikubwa vipi, hata ukilisogezea hivi haling'ati. Ndio ili hapa.
Ndio ile nyamame.
Nyamame.
Mwenzangu.
Okay. Wewe ni Mama Osam aka Nyamame.
Kana kataa mwenzangu, sio nyamame wala jani. Mimi anajiita nyamame, atajiita nani?
Hivyo mtu unalogwaje huku umenenepa hivi? Ila wachawi nao muda mwingine. Madija angefanya kidogo hata mie.
Kwani wewe hapo wewe ulogu wewe?
Sasa kama nalogo ulikuja kwangu kwamba msaada nini? Mimi silogwi.
Bwana mtangazaji, sikiliza.
Yaani kwanza mwili tupu hapo ona.
Dola nikamtafute mtu mwingine kuliko unamfuata mtu umsujudie kama kanisa, kama msikiti, au kama kunipeleka huko yeye ndo ananitolea hela. Maneno mengi yanamtoka nini yote. Bora bwana mtangazaji sikiza, bora nikajua ustaarabu mwingine kama ipo ipo tu.
Kasha mind huyu. Huyu abembelezage mtu.
Mahindi unga siende.
Mimi naenda kwa sababu ingekopo yeye ndio dokta ningesema kweli labda anaweza, kumbe mwenyewe ananipeleka kwa mtu.
Aende.
Alafu hana lolote.
Afu ana maajabu yoyote yala, nipishe mimi.
Unamjua? Nenda kwa ganga kwa mchongo.
Yaani nitaenda nitatafuta tu, maanake naona unanichosha na kubembeleza. Mara si unaniita mdudu. Hivi tukiangalia mimi na yeye mdudu nani jamani eh?
Mara nyamame. Mara uitwe nyamame. Hili la nyamame ndo limemvuruga sana.
Dada. Hata dada mmoja rasi mmoja nitamfuata anipeleke.
Huyo lasi anajua ganga naye maisha yake ya shida kaa yako.
Au simsemelee mtu juu ndani wake.
Yaani wewe kote zunguka, sijui unaenda kwa Juma, sijui muombe msaada yule, yeye mwenyewe anahitaji msaada.
Hapo kwa Juma mimi sio msaada, tuko tuna mambo yetu tu tunataka tuyafanye. Sijui unanielewa? Tuna mambo yetu tulikuwa tunataka tuyafanye, lakini sio tatizo eti Juma mimi msaada. Juma unajua mimi kaniambia mambo gani?
Amesema nampenda. Eti
Mmetongozana.
Ana ex wake.
awe ex wake.
Si watu mlioachana. Si watu walioachana.
Ndio uliza sasa Juma mimi anataka niwe ex wake.
Kwa hiyo Mavintishi, umekutana na kiboko yako leo. Utaki hata unataka kubembelezwa, lakini leo bwana.
Sasa namsaidia je akwende tu. Sina muda mtu.
Mpenzi mtazamaji, watu wameshindwa kuelewana. Lakini cha msingi Mama Osam, mimi nakupa hosia kabla sijamaliza. Sijui unasemaga ushauri. Watu wanashindwa kukusaidia kwa sababu jinsi ya kuomba msaada, sio kwa sababu hawataki.
Anapofika yeye sijui family life.
Msaada huo na mtangazaji usiwe mnafiki. Msaada huo hivi mimi hela yangu
Ah, umemwelewa.
Na mimi mnafiki.
ndio wote wanafiki, hela yangu msaada kunielekeza sehemu eti ndo nikupigie magoti.
Mwache alogwe, anapenda kulogwa. Nikuelekeze kuweza.
Msaada kama msaada, labda nimekwambia nimepungukiwa hela sina, Umenielewa? Nisaidie. Ndio nitakupigia magoti kwa sababu nina chako ninakitaka kilichokuwepo ndani unanipa. Lakini kunionesha tu njia. Leo hii wewe ukutane na mtu unaambia naomba nioneshe njia sehemu fulani, umwambie naomba hela. Kweli? Sasa yeye anataka nimsujudie kunielekeza tu sehemu. Nimpe hela.
Wewe unataka kusujudiwa wewe nani bwana?
Wewe kuweza, wewe umekuwa Mungu. Wewe Mungu tu saa nyingine nando kama hivi.
Huna lolote. Mwambie huna lolote.
Ana lolote.
Kweli nyewe udada sio kulogwa sauti tu, kalogwa mpaka ubongo.
Tajua mwenye utajua ujui hiyo.
Ukalogwa mwili mzima.
Bado hujasema, utasema tu.
Haya, nyanyuka uondoke kwangu.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo.
Nyanyuka, haya.
Bibi, japo kwako unibabaishi dada, dada mule, dada unanisema mimi, wewe mwenyewe una nini?
Toa mwili wako, nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka haya. Nyanyua minyama yako toka.
Mara sijui sana mla michelini.
Huna lolote.
Mimi nataka kisimamo cha mla michelini nani?
Haya, nyanyuka.
Leo dada, ukisema ukijaribu kuyasema hizo na yeye yatazame yako kwanza.
Nyanyuka. Nyanyuka ukalogwe.
Na ndo naondoka na ndio kwa hili.
Haya, nenda nenda kwangu.
Habari yako nishakupa.
Nenda.
Unaniambia mimi sana mla michelini.
Utarogwa.
Nyamame.
Nenda karogwe huko.
Nyamame.
Usharogwa na ubongo mbele.
Nyamame.
Yaani lile dada bure. Kafika. Ndaka.